Nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Yeremia 33 mstari wa 3 pia. Yeremia 33.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Baba, libariki neno lako, litakase, liponye, tutie nguvu tena watoto wako. Tuko hapa Mungu, tumenyamaza kimya, subiri mkono wako na uweza wako na nguvu. Tia mkono wako leo ndani, tie nguvu mtumishi wako anayesimama mbele za watoto wako. Neno lako uweza na nguvu, likatufungue na kuweka huru, na popote wanaposikia neno hili likawaponya, likawainue, likawaguse kupitia mkono wako leo ndani. Baba, kupitia mkono wako leo ndani, neno likawafanya mashujaa, kufanya makomando wa imani na kukutukuza wewe, ukainuliwe wewe Mungu Bwana, na adui akapate kushindwa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi kabla tujaingia kwenye kuombea malengo yetu ambayo tutakuwa tuenda kuombea, nikupe neno kwa upana zaidi, maana neno la kuombea malengo yetu pale ya kuongezea ule waraka wa tatu, waraka wa Yohana 3:1 pale, waraka wa 3:1, au tusome kabisa maandiko yanakuwa mengi kidogo.
Yohana 3
Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2. Waraka wa 3. Waraka wa 3
Sura ya kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 3 mstari wa pili.
wa 2.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kwa tutakwenda kusema ujumbe huu naenda kufafanua maana ya maombi, maana ya maombi, tutakwenda tena kuombea malengo yetu. Tuangalie maana ya maombi hasa, maana ya maombi. Maombi ni mawasiliano ya pande mbili. Pande mbili. Lazima kuwe na pande mbili, mhitaji na mtu ambaye anaweza kuondoa ule uhitaji. Kwa ndipo hapa maombi yanakuwa ndicho kinaitwa maombi. Kwa hiyo kutakuwa na mawasiliano. Niongezee kidogo volume. Sasa kama ni maombi ni hivyo, basi kunakuwa na mawasiliano pande mbili. Kwa hiyo kunakuwa na mzungumzaji na nani? Mzungumzaji na nani?
Msikilizaji.
Msikilizaji. Kwa hiyo mmoja atakuwa akiongea na mmoja atakuwa msikilizaji. Tunapokuwa mbele za Bwana kwenye maombi ya muda wote huu, sisi ni waongeaji sasa hivi, lakini Mungu ni msikilizaji ambaye anatusikiliza. Kwa hiyo utambue jambo hili kwamba uko mbele za Bwana, ni kipindi chako cha wewe kuongea. Wewe ongea tu, ongea, ongea, ongea unavyosikia. Kama unaomba unagaragara, unatia huruma, tia huruma zako, unagaragara, au kama kwa sababu pale uamulishi, na kama unaenda unapoomba unakuwa na unyenyekevu. Kwa hiyo vyovyote vile unavyowakilisha jinsi ombi lako, ongeza kidogo, ombi lako nataka lifike, ujumbe uweze kufika. Kwa hiyo ndio mambo yanakuwa. Sasa wakati unazungumza, kwa hiyo mwenzako atakuwa anakusikiliza, kile unachoongea anasikiliza. Akisha kusikiliza na ataangalia sasa kile unachoongea ana uwezo nacho au hana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo nacho au hana uwezo. Kwa mfano ukaenda kumwombea mtu ukamwambia mwanadamu mwenzio, naomba nipe mtoto. Ana uwezo kukupa mtoto mwanadamu mwenzio?
Hapana. Hapana.
Lakini ukienda mbele za Mungu anakupa na uwezo nao.
Anakupa.
Kwa hiyo utaangalia mtu kitu ambacho unachambia huyu mtu naenda kumwomba ana uwezo huo wa kuweza kupatia hivyo vitu. Napoenda kwa rais, naenda kumwambia vitu ambavyo ana uwezo navyo vya kuweza kufanya. Kama uko gerezani, unamwambia gerezani, maoneo, naomba Saidie, naweza kaamrisha mara moja tu, akaamrisha mara moja tu, mara moja tu, ikatokea. Mpendwa mwenzetu alikuwa na kesi hapa, kulikuwa na kesi moja kubwa ilitupata hapa, mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa. Kesi kubwa ilienda miaka mingi, ilikuwa hatari. Alikuwa na kesi mpaka ilitangazwa kwenye magazeti. Ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa kaka yake alikuwa ni jaji mkuu wa mahakama. Sitaji jina kwa sababu tunakwenda live. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kesi ikaenda ikaenda, yeye akakaa tu akaenda. Siku moja akaenda kwa kaka yake, wako baba mkubwa na baba mdogo. Kwa hiyo ni mtu kabisa na kaka yake. Akaenda akaeleza matatizo yake, akaeleza matatizo yake, akaeleza pale. Yule jaji alichofanya, akaenda kule mahakamani kabisa ya mahakama kuu kama sikosei. Akaenda tu akamwambia, naomba faili namba fulani la ndugu fulani bini fulani na namba fulani, naomba faili. Anza kutetemeka. Wakahangaika, wakaweka nani nini, nani asimamie kesi, nani alibuni kesi, nani alikuwa anasimamia, na wamezungushwa muda mrefu. Akaomba tu, akacheki cheki cheki, alafu hakusema neno, akarudisha faili, akasema nani, basi nimeshaona, nendeni. Basi tu hilo tu. Kesho yake ilikuwa kesi isikilizwe, akaitwa kesi, akaitwa mahakamani, akasikilizwa kesi ikaamliwa, wakasema uko huru, nenda uwe huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alifanya nini? Aliomba tu. Asema hii ameomba tu, akija kuifuatilia. Kwa hiyo ikabidi uachie mara moja. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu aliye hai juu ya mahitaji yako na shida zako. Unapomwambia, ukimweleza tu, anaomba tu faili lake, akiangalia tu tayari umejibiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna pande hizo mbili za kusikiliza na mtu ambaye anakusikiliza.
Amen.
Tuko mbele za Bwana, tuko kama wasemaji, tunapeleka hoja zetu na Mungu mbele za Mungu, kwamba huyu Mungu tunayekwenda mbele zake ni zaidi ya wanadamu wenye maamuzi makubwa, zaidi ya wanadamu ambao wanakamulia mambo mbalimbali ambao ni uwezo nayo, lakini huyu Mungu ni Mungu ambaye ataenda kuamulia mambo makubwa na magumu na mazito yasiyowezekana. Yeye anaweza kukusaidia, ndiye ambaye tunaenda kumuomba mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapeleka hizi hoja mbele za Mungu, kueleza hizi hoja mbele za Mungu, anakusikiliza. Na ikiwa anakusikiliza, atasikiliza kama unaongea pumba, kama unaongea vitu ambavyo haviko katika mpango wake, unaweza usijibiwe na unaweza usipate nini majibu. Kwa ataangalia sasa unaenda mbele za, unapoenda kwa mtu unaangalia ni namna gani maneno ya kuongea. Kuna wakati mwingine unaenda mbele ya rais, wanakuambia kabisa namna ya kuongea. Mwingine kupanga kabisa, ongeaga hivi, ongeaga hivi, ongea, usiongee hivi, usiongee hivi. Unaweza ukashughulikiwa. Kwa unakupanga hata mmoja alikuwa anaenda kuongea na malkia, akamwambia unapoongea na malkia, wakampanga jinsi ya kuongea na malkia na jinsi ya kukaa na nini na nini. Kwa hiyo ukiongea vibaya watakuondoa pale. Sasa Mungu ni mkuu zaidi, Mungu anaweza, tuna namna ya kuweza kuongea naye na kusikia maombi yetu. Kwa hiyo jitahidi kukaa namna vile ambavyo Mungu atasikia maombi yako. Kwa hiyo ukiongea pumba na vitu ambavyo vifana, anaweza asikusaidie kwa kweli. Unaongea vitu gani? Isaya 41:21, naomba nisomee.
41 mstari wa 21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi unayopeleka mbele za Mungu ili upate kujibiwa ni hoja zenye nguvu au hazina maana au hazina nguvu zozote? Kama hazina nguvu, kumbuka naweza asijaliwe. Ndio maana unaweza kumsikiliza mtu anaongea, anaongea. Unasikiliza mtu unafahamu mambo yake, anafahamu mambo yake. Naomba zimie feni hapo. Unaweza ukawa unaongea mambo yako, wewe unajua mambo yake, anaongea, anaongea, anachoongea, anaongea, anaongea, anaongea kitu utumbo tu.
Nimekusikia, ondoka, nenda, nimekuelewa, nitafanya. Lakini unapoongea vitu vya maana na vizito vikubwa, anatulia na anakusikiliza, na anakusikiliza, anakuwa attention, anasikiliza, yuko tayari kwenda kutekeleza na kufuatilia. Mpaka inawezekana, inakuwaje? Kwa nini bado kuna mtu anafanya kitu kama hicho? Sema yeye kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo utasikilizwa pale, alafu ndipo Mungu anasikiliza maombi, anasikiliza zile hoja. Sio kilio tu, unalia tu, unalalama, kilio ambacho hakina Roho Mtakatifu, haieleweki unalia nini, haieleweki una shida gani, haieleweki unajuta, haieleweki. Hiki ni kipindi tunachoingia katika maombi, kipindi cha kueleza maelezo ambayo una shida zako. Unaenda kueleza malengo yako, unaanza kumwambia Mungu nataka vitu gani vifanyike. Na wakati mwingine unatakiwa upeleke vitu ambavyo ni muhimu vya msingi maana. Na hapa mwishoni nitakueleza jinsi ya kupata vitu vya maana ambavyo vinaweza kukusaidia. Unaweza kupeleka ombi moja likakusaidia kila eneo, ukafanikiwa katika afya, ukafanikiwa katika mwili, ukafanikiwa katika vita, ukafanikiwa katika mapambano, kwa sababu unaomba vitu vya mbele za Mungu vyenye kueleweka. Na ukiomba vitu vya namna hiyo, lazima mtoto wa Mungu utoke, lazima ujibiwe na lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utafanikiwa, lazima ujibiwe, kwa sababu utakuwa katika uwezo wa Mungu. Sasa kama utalia tu na kupiga, utalia tu, haieleweki, Mungu afanye nini sasa? Hajui unachotaka. Afadhali ungekuwa unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakusaidia, lakini unalia tu hii hii hii, anasikia kilio tu, anasikia kilio. Kwa hiyo hawezi kuweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Of course Mungu anasikia kila maombi. Mungu anasikia kila maombi, lakini hajibu kila maombi. Anajibu maombi yenye hoja za nguvu. Mungu anaweza kasikia kila maombi unayopeleka, utumbo, nini, vilio vingine, maombi ya kitoto ya kuomba pipi, anasikia, atakupa pipi. Of course kwamba ukiomba pipi utapewa pipi, ukiomba hiyo chochote unachoomba. Lakini pia ukiomba vitu havina hoja mbele za Mungu, havina nguvu vyovyote hivyo, hata kusikiliza, lakini hata vijibu. Ila Mungu anasema atajibu hoja zenye nguvu, ndizo zipeleke mbele za Bwana, ambazo hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Isaya 65:24, Isaya 65 na 24 pale nasema kabla haujaomba Mungu ashazijua hizo haja zako na shida zako na mahitaji yako. Isaya 6, nisomee.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Rudia tena.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kuingia kwenye maombi, sio kwamba Mungu hajui shida zako na mahitaji yako. Mungu anajua mahitaji yako na sio kwamba hana majibu. Ana majibu tayari ya maombi yako, tena anafahamu kabla hujazaliwa, anafahamu mahitaji yako na shida zako. Naomba nisikilize kwa makini ninachozungumza ni cha maana katika maisha yako, kitakusaidia. Mungu ana majibu yako tayari na anafahamu shida zako kabla hujazaliwa, anafahamu uhitaji wako, haja zako na kile ambacho unakuwa unahitaji. Au tungesema kwamba Mungu alishaandaa majibu ya maombi yako. Sasa alishaandaa majibu ya maombi yako. Of course kwamba majibu ya maombi yako yapo tayari katika maisha yako. Mahitaji yako na ahadi zako zimejaa, zimerundikana. Mambo yote unataka uponyaji na ushindi na vitu mbalimbali unavyotaka. Unataka baraka zimejaa, unataka kushinda adui kumejaa, unataka kufanikiwa kupo tayari, unataka kuinuliwa kupo tayari, kuna kusubiri wewe kumejaa. Hakuna alichopungukiwa Bwana. Mungu ni mwenye uwezo wa mambo yote, yote shida zako zote anazo majibu.
Yako na baraka kubwa. Kama sasa umeomba baraka kidogo, zinachotwa kidogo, ndio unaona ziachiliwa. Anasubiri tena uongeze viwango. Utakapoenda kuomba tena, atatikisa, ataachilia makubwa zaidi katikati ya maisha yako. Sema amen, sema amen, sema amen. Mungu anakwenda kukujibu sawasawa unavyoomba.
Amen.
Ombeni nanyi mtapewa kwa kipimo kile kile umeomba. Japo Efeso 3:20 anasema anaweza akawapa wakati mwingine zaidi muwazavyo na kuomba, la kwa neema inaweza ikatokea, lakini mara nyingi utakwenda kupokea sawasawa ulivyoomba na kujibiwa sawasawa ulivyoomba. Kwa hiyo nguvu ya maombi yako ndivyo itakavyotikisa mibaraka iliyo mingi na mikubwa sana. Itatikisa kwa sehemu, ndio itadondoka. Sema amen. Ni mfano kwa matunda uliojaa, matunda yaliyoiva kwenye mti. Ukishika kwenye mti ule pale, ukitikisa, ile nguvu ya kutikisa itadondosha yaliyoiva. Nguvu yako ya kutikisa itadondosha. Wewe ndio unapoendelea kutikisa anadondoka, unaendelea kutikisa anadondoka. Ukichoka yananyamaza, ukitikisa anadondoka, ukitikisa anaondoka, ukinyamaza anaacha, ukiendelea kutikisa anadondoka, yaliyoiva yataendelea kudondoka. Unaanza kuokota. Kwa hiyo unapokea sawasawa za nguvu ulizonazo za maombi, na Mungu atakwenda kukujibu sawasawa ya nguvu ulionayo. Hata kujibu zaidi ya nguvu ulionayo, zaidi ya imani ulionayo. Tunaomba pamoja mahali hapa, wengine wanakwenda kutoka, wengine wanaenda kuinuliwa. Utashangaa tuko pamoja hapa, unasema tulikuwa pamoja naye Melania, tulikuwa na kaka kwenye vumbi, mwenzangu ametoka, yuko viwango vingine, ameponywa, amebarikiwa, ameinuliwa. Oh, alikuwa na nguvu ya kutikisa mibaraka yake. Tikisa baraka zako, gusa baraka zako leo. Mungu anapotikisa, Mungu anaenda kuachilia baraka. Pokea kwa haja ya maombi yako, Mungu asikuache. Pokea sawasawa ya maombi yako, na Mungu akuongezee nguvu zaidi za kuomba na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anafahamu kabisa, Mungu anafahamu kabisa, anafahamu mahitaji yako yote na alisha kuandalia. Mungu anapomuumba mwanadamu alishamwandalia baraka zake zote, amemwandalia ulinzi wake wote, kila kitu ameandalia pale, lakini vitapatikana pale unapoomba. Ndio maana nasema ombeni nanyi mtapewa. Haujaomba hupewi, japo ya kwako yako mengi. Oh, ndio ujasiri unao tukienda mbele za Bwana anatujibu zile haja. Tuko mbele za Bwana hapa, naamini Mungu ataenda kunipa sawa sawa nilivyoomba. Naamini kwa nguvu hii ya siku hizi 40 vitu vitatokea, vitashuka. Haleluya, haleluya. Mungu asikupite, Mungu asikuache, akutokezee. Aliangalia kanisa TAG Neema, tunatikisa mbingu zetu popote zipo baraka zetu. Maombi haya yakatikise, zikakushukie katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina.
Huyo Mungu yuko kazini, Mungu yuko kazini.
Kwa hiyo hapa Mungu hajibu maombi sio kwa sababu anajua majibu yako na shida zake. Hafanyi hivyo. Mungu hajibu maombi yako na mahitaji na kukutana na shida zako kwa sababu anajua shida zako. Kwa sababu of course Mungu anajua shida zako kuliko unavyojua wewe, na ana majibu yake, na kila tatizo limeandaliwa jibu lake. Kila shida ulionayo ipo inakusubiri wewe,
Kazi kwako kufanya nini? Kuomba ili liweze kutekeleza, liweze kufanyika. Ndio maana Mungu anatusubiri hapo kwamba tuweze kuweza kuomba na vitu vikatokea.
Mungu hatajibu kwa sababu anajua shida zako.
Atajibu kwa sababu umeomba. Amen. Hatajibu kwa sababu anajua shida zako, hatajua kwa sababu ana majibu yako. Of course Mungu anajua shida zako na zitakazokupata anajua, tena nayo majibu ya shida hiyo na zitakazokupata ameandaa majibu, lakini utakapokwenda kuomba ndipo majibu yako utachota kwa sehemu ile sawa sawa na uhitaji wako, na ndipo nakwenda kupokea sasa hiyo. Kwa hiyo
Kabla hajaomba alishajibu, alishajua, alishajibu maombi. Kabla hujaomba alishajibu. Ndio maana yake hiyo kwamba pale kabla hujaomba Mungu alikwisha jibu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana, haimaanishi Mungu kuwa Mungu akuandalie au akutengenezee mahitaji yako. Sio kwamba Mungu akutengenezee mahitaji yako, wala wewe umtumi Mungu, wala wewe umwagizi Mungu kwamba akafanya. Haya ni maombi ambayo unayapeleka mbele za Mungu, bali wewe ndio unatengeneza. Wewe ndio unatengeneza mahitaji yako katika maombi. Sio kazi yake Mungu kwenda kutengeneza hayo maombi. Ni kazi yako mwenyewe kuweza kutengeneza. Sio kwamba Mungu kumpa maelekezo afanye nini, kwamba kitu gani cha kufanya Mungu au uhitaji wako. Sio kazi yake Mungu hiyo. Mwingine anapoomba nafikiri unamwambia Mungu akakutengeneza yafanye. Hapana. Ila wewe unapoomba ndio maombi yako yanatengeneza hitaji lako. Endelea kutengeneza hitaji lako na likwenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndio maana hasa halisi ya maombi. Kuna vitu vinaendelea tunakosea mara nyingi, lakini ndio halisi hasa ya maombi ambayo yanakuwa yanatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda niguse kidogo. Tuna lisali moja hapo kwa sababu na kwaya hapo. Tuguse kidogo. Maana ya pili ya maombi. Siku zote tunapokuja njoo na karatasi na daftari, wakati mwingine hivi vitu hatutavirudia tena, kwa hiyo ilikuwa ni vizuri. Maana ya pili ya Methali, Isaya 55:5, Methali 8:17 na 22 na 22 pale. Unaweza ukasoma.
Isaya 55 mstari wa 5. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake.
Tusomee pale nilipokuambia. Umesoma
55:5.
Ngapi?
Isaya 55 mstari wa 5.
kama iko sawa. Ni sawa niliposoma jamani. Mwingine anatumia Biblia. Ni sawa hapo, angalia vizuri basi. Ni sawa. Some tena.
Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza.
Isaya,
55:5.
okay. Isaya 55 mstari wa 6, achana na watano basi. Usome mstari wa 6.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Methali 17, Methali 8:17 inatosha hiyo. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Methali
Mithali 8:15. Kwa msaada Mithali 8:17.
17. Amen.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi wanadhani, nataka kuzungumzia hasa maana ya maombi na uzito wa maombi. Watu wengine wanadhani maombi ni kupeleka shida tu na matatizo. Wakati mwingine hatufanikiwi sana katika maombi. Nadhani kupeleka ni kweli na matatizo yapo, kwa sababu Mathayo 7 amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni, ni shida hizo. Lakini Methali anasemaje pale? Methali 8:17 anasemaje?
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wataniona. Mungu ana upendeleo, ana upendeleo.
Hana upendeleo. Hana upendeleo.
Hapa anasemaje?
Hana upendeleo. Anapenda wampendao.
Alafu soma, hebu soma mstari mwingine unafuata pale.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika
Itosha. Wale nawapenda wanipendao. Alafu kisha mpenda pale mpendao, alafu baadaye hawa sema wanaompenda anapendao,
Tajia utajiri, tajia hekima, tajia chochote, watatembea katika baraka wale
wanaompenda. Sasa Mungu na utaratibu, unajua upendo bwana, upendo ulazimishi, hatulazimishani kumpenda mtu. Usimlazimishe mtu kama hakupendi, utamlazimisha bwana. Na Mungu hataki kulazimisha mtu. Wewe hutaki kuokoka, upende tu. Kweli alikufia pale msalabani, upendo wa kuokoka wote. Lakini sasa hakutaki. Nataka wale waliookoka. Nawapenda. Napenda watu waliookoka. Wakati mwingine unalazimisha tu kwamba Mungu hana upendeleo. Kuna sababu nyingine inalazimika tu ukae upande mmoja. Huwezi kumlazimisha mtu ambaye hakupendi ukalazimisha, itaenda kweli? Sasa kuna watu hawamtaki Mungu, sasa huwezi kulazimisha. Sasa sio lengo langu hilo la upendo, ni somo lingine. Lakini nitaka kuzungumzia kwamba zungumza hapa habari za maombi. Ukitaka ujibiwe maombi ni watu ambao wanampenda Mungu ndio wanajibiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hujanielewa. Unafikiri mpagani atajibiwa maombi kula aanze kuomba upande wa Mungu? Hawezi kujibiwa. Na Mungu asikii mtu mwenye dhambi. Lazima mtu ambaye ni mtakatifu ndio atakwenda kujibiwa. Sasa watu wengi nilikuwa nazungumzia kwamba watu wengi wanadhani kwamba maombi ni kupeleka shida na matatizo, shida na matatizo. Ni kweli unatakiwa tufanye hivyo, lakini ukitaka kuingia kwenye viwango vikubwa vya kupokea majibu makubwa, panda viwango zaidi ya hapo. Hiyo uachie wachanga tu ya kuomba shida tu, shida tu, kila shida tu. Unapeleka shida yako, ukiamka asubuhi na shida, na shida, na shida, na shida, ukiamka na shida, ukitembea na shida, ukirudi na shida, kuingia kanisani na shida, na shida wewe. Ndio maongezi yako na Mungu. Mungu akija mbele zako anasikia ana shida. Hana lingine. Ndio maongezi yako na Mungu, hauna maongezi yote mengine. Ni shida tu. Mungu na shida, Mungu na shida, Mungu na shida. Anasema Mungu nimebarikiwa, nataka nikushukuru. Mungu umenilinda, asante. Mungu unanipenda. Mungu nipe nguvu za kukutumikia. Mungu nipe nguvu nikahubiri Injili, shida yangu nipe nguvu nikahubiri Injili. Mungu nakupenda kwa sababu ulinipenda zaidi wewe, ulininunua, ulilipia gharama. Vitu hivyo vinasababisha kwamba, kwa hiyo maombi ni zaidi ya kupeleka shida na matatizo. Kikubwa Mungu anachotaka, nataka aliweka pia nafasi ya maombi kujenga ushirikiano kati ya mwanadamu na Mungu. Wana ushirika, ndivyo alivyofanya kwa Adamu na Eva alipokuwa bustani. Kabla ya matatizo alikuwa anakutana na mwanadamu bila shida. Mwanadamu hakuwa na njaa, alikuwa hana magonjwa, lakini shida yake Mungu akae katikati ya mwanadamu, wapige stori, wawe pamoja naye, washirikiane pamoja naye. Na ndio maana hata sasa anafanya ndani ya moyo wako, anakaa anafanya hekalu la Mungu, hekalu lake mahali pa kukaa. Kwa hiyo basi, Mungu anataka uhusiano wake na Mungu na kuwa karibu sana na Mungu. Hicho ndicho anachotaka, mahusiano na ushirika zaidi na Mungu ndicho ambacho Mungu anapenda zaidi, ndio kikubwa zaidi. Jua Mungu kikubwa zaidi angependa uponywe kwanza roho yako. Hiyo ndio jambo la kwanza kabla hajakubariki. Ngapenda uwe na mahusiano na Mungu kwa karibu, kuwa karibu na Mungu, alafu ndipo aweze kuweza hivyo vingine anasema hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini jambo kubwa ambalo Mungu analipenda, jenga uhusiano na Mungu wa karibu, sio Mungu wako wa shida, Mungu wako wa kupendwa kati yake na wewe, Mungu wako wa kumtumikia, Mungu wa kuwa karibu naye, Mungu wa kumpenda na kumjali.
Na kuangalia kwamba alivyokuumba kuwepo tu inatosha, anakupigania na kutetea, na hata kwa kupigania na kutetea. Hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo Mungu anatamani alione kwako. Asiwe Mungu tu wa shida. Punguza kidogo hiyo nani inapiga mbizi kidogo kidogo sana, taribu nani. Kwa hiyo Mungu anataka aone vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu utakapokuwa na maombi na kitu cha kuleta ushirikiano wa karibu na kitu cha kuleta ushirikiano na mahusiano na Mungu, kitu kikubwa sana kuliko vyote ni maombi. Narudia tena, kitu cha kufanya uwe na ushirika wa karibu na Mungu, muwe karibu na Mungu, kitu kikubwa ni maombi. Punguza hiyo ya pili tu, ya pili kidogo tu, ya kwanza ya pili. Ni maombi ndiyo njia pekee itakayo kusababisha uweze kuwa na mahusiano karibu sana na Mungu.
Hivyo tuko mbele za Bwana kila siku, uko hapa unakuja mbele za Bwana, unajenga uhusiano na Mungu. Utashangaa una ukaribu karibu na Mungu, hata ndoto zako zimebadilika, mawazo yako yamebadilika, tabia zimebadilika, ni mtu wa tofauti. Mungu yuko karibu na wewe.
Ukiomba jambo lolote, Mungu anasikia na Mungu anakuona, kwa sababu ushirika. Kwa hiyo ndio jambo linakutia ushirika. Kwa hiyo tuko hapa, unaona, usikiza neno la Bwana, hicho ndicho kinajenga ushirikiano, ushirika sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo imepeleka ushirikiano karibu. Kwa hiyo Mungu kikubwa, kabla hujapata majibu unayotaka. Wakati mwingine tunachelewesha majibu yetu na maombi yetu kwa sababu ushirika sio mzuri. Ushirika wako na Mungu sio mzuri. Lakini unataka ujibiwe, unataka utokezewe, unataka kufanyia jambo kubwa, unataka ufanye jambo la muujiza, lakini ushirika wako na Mungu sio mzuri, haujakaa vizuri. Mtu unamhitaji wakati wa shida tu. Wakati una shida, una tatizo, ndio unamkumbuka Mungu. Na ndio maana watu wanapomkimbilia Mungu wakati wa shida hawatajibiwa maombi yao. Mungu anataka hata kama una shida unamtafuta Bwana. Utamtafuta Bwana ukijenga ushirika wako na Mungu. Ukijenga ushirika wako na Mungu, hitaji kubwa lako halitakuwa kujibiwa, kukutana na kuondolewa shida zako. Hitaji kubwa itakuwa ni kukutana na Mungu, na msukumo mkubwa unaokupelekea sio shida, kwa sababu wakati mwingine msukumo unaoomba sana, ulikuwa muombaji, ni shida. Shida ikiondoka, huo uombaji utakuwa haupo. Wakati mwingine ndio maana Mungu anaziacha hizo shida ziendelee kuwepo. Ukiomba kwa sababu wewe mzigo wako mkubwa uko kwenye nini? Kwenye shida. Maanake shida zikiisha na Mungu ameisha, na Mungu mmeachana naye. Utasubiri Mungu tena wakati wa nini jamani? Wakati wa shida. Kwa Mungu wako ni wakati wa nini? Wakati wa shida ndio mna ushirika, mko karibu. Urafiki wako wewe na Mungu wakati una shida. Kwa nini Mungu asiachie shida ziwepo? Kwa sababu anakupenda, anataka uwe karibu na wewe, na wewe umemwacha pale. Mpendwa mmoja akananiambia, dada mmoja akananiambia mume wake alikuwa anamsumbua, akipata pesa baba akaliki ndani ya nyumba. Akiwa na pesa baba ni mpole, wamekaa vizuri nyumbani, wanacheka, wana amani. Zikija pesa mkali, lugha imebadilika, hajali na haonekani nyumbani. Mama akasema, ili mume wangu tukae karibu naye, naomba umnyime hela. Afadhali tukae hatuna chakula, lakini baba aweze kuwepo. Kwa Mungu akafunga milango, akasikia maombi, nafunga milango haraka haraka. Na shetani naye anaenda haraka haraka, na Mungu anaenda haraka haraka. Funga. Baba ana kazi, nabaki mnaangalia tu pale. Sasa nayo mnabaki mnaangaliana usoni tu. Hela hakuna, chai hakuna. Sinabidi mama achangamke kwenda kutafuta hela, akasema kuliko huyu ngoja nitafute mimi. Wanatafuta yeye, wanakula, amani inaendelea. Amani ipo. Kwa hiyo ikabidi ndio hivyo. Sasa ngoja nimrudishie baba, mrudishie hela. Nimeona wanawake wawili watatu.
Wameshuhudia shuhuda hizo, mmoja wa hapa hapa, mmoja sehemu zingine, wawili nilipata shuhuda huko. Sasa akamrudishia, baba mrudishie hela, sasa maisha magumu haya. Naomba mrudishie tupate hela. Akarudisha hela nyingi, la la la, ndio ndoa inataka kuvunjika, amehama. Kakimbia kabisa. Ndio aonekani, ndio wamemkamata huko kabisa. Anasema Mungu hapana, Mungu hapana, basi basi basi. Ziondoke tena. Anaondoa tena. Naambia mke wangu, unajua ni shetani tu, yani ni shetani, nimerudi. Wewe ukisema neno, yani tunafanikiwaga. Niombee, tena nitaomba, taomba. Moyo anasema hakuna. Wanabaki hivyo. Kwa hiyo maisha yanaenda hivi inakuwa shida. Na Mungu naye hivyo hivyo anakumisi, anakupenda. Lakini ukiwa na pesa humtaki Bwana. Ukiwa umeajiriwa na Mungu akitaka kumkamata tu mpendo hapa, baba una kiroho kizuri hapa. Nilikuwa naongea na nani? Na Edward, si ni Edward? Sasa Edward, ni Edward nani? Wewe Edward una kiroho sana, kila siku ibadani. Unaingia ibadani hapa. Lakini shetani anaweza kukamata padogo tu, anakupa tu kazi hapa. Nakupa tu kazi yenye kubana nafasi. Ah, mimi siwezi. Sasa wewe haijapita muda akapata kazi. Kwani anaonekana hapa. Hapa ndio kwa wa kwanza hapa. Tena naruka mbele. Oh, haleluya. Shetani akasema sema haleluya. Akampa kazi huko. Kwani anaonekana? Zimeshamkamata huko yeye. Jamani, wengine tunaomba hapa, tunaomba sana. Mungu anafahamu ulivyo. Wakikupa hela wewe, tutakuwa wewe, tutakuwepo hapa, tutakuona kweli hapa? Hatakuona. Sasa Mungu anakupenda, sema mwanangu abaki hapa hapa. Tuendelee kupendana, tuendelee kuishi. Tuweze kukaa naye, tuendelee kuishi, tukae vizuri pamoja na mtoto wangu. Maisha yaendelee kuliko akaniacha. Kwa naomba. Akikuachia tu hela, umetimuka umeondoka. Anapunguza tena, mfukuzishe kazi. Mfukuzishe kazi, unakuta kwenye kwaya upo haleluya, haleluya, umepiga deki na vitu vinaendelea na nini na nini, lakini unampenda Mungu. Sasa huna kazi, ufanyeje? Baki nyumbani mwa Bwana. Haleluya, unajitahidi kwenye kwaya upo, huku upo. Zikitokea tu kwenye kwaya, oh, ruhusa mwenyekiti, nimebanwa wiki ijayo, oh mwenyekiti, si kama nitawahi, ruhusa. Lakini wakati una kazi sema, jamani, uzembe ni kupoa kiroho. Huwezi kuacha nani, weka mpangilio mizuri. Si umepanga tunaomba ruhusa unakuja hapa, ni kupoa kiroho. Lakini amemkuta yeye. Kwa hiyo jamani, waliobarikiwa msiwaone wanapiga kanisani hapa, wana hela, wana magari, wana pesa, wanapiga hapa. Sema Mungu wabariki sana, waombeni sana, mshukuru sana Mungu. Ni kazi ukibarikiwa wewe. Hata huku ukiona watu wanaongea wana hela, mshukuru Mungu hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mathayo, tunaenda kuomba sasa, si muda mrefu. Mathayo 6:31 na Kumbukumbu ya Torati 28. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, hayo mengine yote mtapewa. Katika Methali anasema na wapenda wanipendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapenda wasionipenda. Alafu chini anamalizia nini? Sawa, wanaompenda anawafanyia nini?
Sheria baraka.
Some pale na Kumbukumbu ya Torati
Methali na.
17, soma mstari ya pili. Wale wanampenda nao wanawapenda, alafu pale anashuka sasa, na watu wapendana hao wanapendana. Nataka Mungu anataka umpende, akuachie na baraka, bado umpende. Uwe maisha baraka na upako, bado umpende. Uwe una kitu, bado umpende. Pesa zimejaa, umekula kila kitu, bado unampenda. Oh, Mungu anasema nawapenda wanipendao. Haleluya. Nisomee. Tunasoma Mathayo kwanza. Nimechanganya maandiko matatu kwa mara moja, nimeshindwa kusoma.
Mathayo
6:31.
6:31. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, Maana hayo yote
Hayo yote Mungu anajua. Isaya 65 pale anasema Isaya 65 anasema kabla hamjaomba mimi nini? Usimalize hapo. Na usimalize. Isaya 65 tulisoma pale anasema nini? Kabla hamjaomba nifanya nini? Shajibu tayari. Huku Mathayo anasemaje? Hayo yote, usifungue, hayo yote ninafanya nini? Nayajua mnayohitaji yote hayo. Hebu soma sasa Mathayo.
31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa hayatafuta, kwa sababu Baba yenu
Soma vizuri, soma vizuri. Au mataifa
hutayatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
inatosha. Kwa hiyo anafahamu yote unayotaka unahangaika. Yeye anafahamu. Sasa kama mtu anafahamu nampenda na unamtumikia kama nafahamu. Kama nafahamu unahitaji kuponya na anafahamu, ataacha kukusaidia. Kumbukumbu ya Torati, Methali pale. Ngoja tusome Methali 17 na Kumbukumbu ya Torati moja, fungue usome dabu pale.
Methali 17
Tulisoma pale Methali 8:17.
Kusoma. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii.
Napenda wale mpendao, eh? Na wale wanatafuta kwa bidii. Jamani, tuko hapa tunamtafuta Mungu kwa bidii. Na tukupenda Mungu. Makanisa machache na kufanya vitu hivyo. Endelea. Mstari wa 18.
Utajiri na heshima,
Oho, utajiri na heshima kwa wale wanampenda na wanaomtafuta kwa bidii. Walioomba ndio utajiri na heshima atawapa.
naam
Tena unaodumu, endelea.
utajiri udumuo na haki kudumu.
Oh, watu waliobarikiwa na wamepewa vitu sio vya kupita. Mtu uliompenda Bwana akibarikiwa amebarikiwa kweli kweli, na utajiri wa kudumu, sio kesho umefilisika, leo umetajirika, kesho umeenda kwa mapepo yamekula, umekosea masharti, utajiri umepeperuka, migadi yote imeondoka. Mtu ambaye ametajirika katika Bwana, mtume katika njia za halali, utajiri wako unalindwa kama Ayubu, haupeperuki, unakuwa imara, sio wa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu ya Torati, tumalizie hapo. Kumbukumbu ya Torati 28. Kumbukumbu ya Torati 20 ni sura mmesema sana hii, lakini Kumbukumbu ya Torati 28.
28 mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko maana ya pili ya maombi. Maana ya maombi sio kupeleka shida tu na matatizo, ni kujenga ushirikiano wako na Mungu. Ndio hicho kitu. Sasa ukijenga ushirikiano wako na Mungu, unafika mahali pale, shida sio ndio zinazokupelekea mzigo na kuomba, ni ushirika na mahusiano yako na Mungu ndio mzigo na kupeleka mbele za Bwana. Ukifika viwango hivyo, shida zako, matatizo na vita vyako vitakuwa ni vitu vidogo sana mbele za katika maisha yako. Watu hawajanielewa. Kumbukumbu ya Torati hapa nazungumzia, ukifikia viwango vya kujenga ushirikiano wako na Mungu na mahusiano karibu sana na Mungu, ukawa karibu naye Mungu, na kuambia vitu baraka ni vitu vidogo sana kwa mtu ambaye amejenga ushirikiano na Bwana. Uponyaji ni kitu kidogo sana kwa mtu aliyejenga ushirikiano na Mungu. Adui na giza, hata adui angekuwa mkubwa kiasi gani, kwa mtu aliyejenga ushirikiano na Mungu ni kitu kidogo sana. Hivyo vyote Mungu atafanya kwa muda mchache sana, vitaanza kuja vyenyewe, vitaanza kutokea. Milango iliyofungwa inawasumbua wengi, inawatesa wengi, kwake mtu aliyejenga ushirikiano pamoja na Mungu kwa karibu imemfungukia. Anapokea kirahisi, anapokea katika mpenyo, anatembea katika ushindi. Shida zako na matatizo yako na tabu zako
Vitu rahisi sana. Maadui watasambaratishwa, baraka zitakuja, ponyaji utakuja, majibu utakuwa nayo, utatembea katika upako wa Bwana, utatembea katika ushindi wa Bwana kwa sababu ya kujenga ushirikiano wako na Mungu. Hivyo ni viwango vya juu sana ambavyo watu wa Mungu, mashujaa wa Biblia walikuwa navyo, wakina Abrahamu, wakina Daniel, wakina Eliya walikuwa navyo hivyo. Ilikuwa sio kazi ngumu Bwana kushusha moto, ilikuwa sio kazi ngumu kufanya miujiza mbele zako, na kuona kwa Bwana itakuwa kwako hivyo. Wewe ambaye unajenga ushirikiano wako na Mungu zaidi kuliko kupeleka shida na vilio na tabu, naona Mungu shida zitakufa zenyewe, zitayeyuka zenyewe, matatizo yataondoka yenyewe, giza litaondoka yenyewe. Utaona baraka zitakufuata, maisha yatabadilika, utakuwa sio mtu wa kawaida, utatembea katika upako, utatembea katika ushindi, tembea katika mafanikio. Jenga ushirikiano wako na Mungu wakati una shida, wakati hauna shida, jenga ushirikiano na Mungu. Kimpenda Bwana, hata kama una matatizo, hata kama una shida, una raha zote, unaingia kanisani, unafunga na kuomba, unamtafuta Bwana, Mungu anashughulika na shida zote hizo. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine hayo mtazidishiwa na mnapewa. Ndio maana tuko mbele za Bwana, na mtumishi wa Mungu Gayo anasema ya kwamba mtumishi wa Bwana ufanikiwe katika mambo yote, afya yako na roho yako. Tuko mbele za Bwana, tunamhitaji Bwana katika mambo yote kuomba mahali hapa. Nenda ukafanikiwe katika afya yako, katika kimwili na kiroho. Mungu ayatimize malengo yako. Na wapenda wale wanipendao na nitafuta kwa bidii, nitawatajirisha, nitawainua. Mungu anakwenda kukuinua tena. Mungu anaenda kufanya jambo sio la kawaida kwa maombi haya. Wewe jenga shirikiano na Bwana, Mungu atapigana na adui zako. Jenga ushirika na Bwana, Mungu atateka mateka, baraka zitakufuata. Mungu atakuinulia hata watu ambao huwajui. Halitakuweko jambo gumu kwenye maisha yako, haitakuweko shida katika maisha yako. Ukiwa unasikia sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo hizi baraka zote zitakufuata, zitakutokezea, zitakufuata, zitakutokezea, sio utazitafuta. Kuna mambo mengine tunayatafuta, haikutakiwa tuyatafute, ilitakiwa yatutafute, yatuelekee. Nakwambia kuna mambo mengine baada ya maombi haya yatakutafuta, yakulazimishe. Watasema
Tunahitaji mtumishi wa Mungu tukusaidie, tunaomba tukusaidie, tunaomba tutende miujiza huu, tunaomba tukutekelezee, tunaomba ufanye. So nilikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, kwa katika kufunga na kuomba namlilia Mungu, sina hata pesa, namlilia Mungu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sitaki nje, namlilia Bwana. Baada ya kutoka hapo nilikuwa naombea mambo fulani, namlilia Mungu. Baada ya fulani nikashangaa, napigiwa, nagongea mlango, mtu amekuja, pesa zinanitafuta. Nimekuja na pesa burungutu hivi, limejaa hapa. Bwana, nimekuja nimeleta pesa hizi, mimi niko sina hata senti moja. Nimeleta hizi pesa hizi, nataka, nimeangalia mtu wa kufanya naye biashara ambaye ana ujuzi wa biashara ni wewe tu, na nimekuja kwako, naomba tafadhali nisaidie hela hizi hapa, hela sio shida, twende niongoze tukafanye biashara. Nikaingia ndani nikamshukuru Mungu, nikafungulia, nikapiga uji, nikahesabu hela burungutu hivi. Nikazipeleka kazini, tukaenda kufanya, tukapiga biashara, mwezi mmoja, mwezi wa pili tukapata mafaida. Akasema, bwana, mimi nimechoka biashara, tugawane. Ni kila mtu afanye mambo yake. Tukakata na nini, tukabaki na kwanza, kaondoka. Bwana akaniletea. Napoomba naenda kuomba hapa, uwe na ufahamu zaidi. Wewe penda kumshika Mungu. Kama unampenda Mungu na kumshika Mungu, hata shida zako ziwe zitabomoka. Sasa wewe unashukuzana, unamwacha Mungu, unashukuzana na shilingi, unaacha ibada, unaacha kumtafuta Mungu, hata kuomba umeacha, mapambano na milango imegoma migumu, mbingu zako zimefunga. Tumtafuta Bwana. Mungu aingilie kati. Wakati tunaenda kuingia kwenye maombi, nimekwambia ongeza spidi katika maombi. Sioni watu mkikaa kanisani kuwahi mapema. Siku hizi zimeisha, jitahidi kuongeza muda mlilia Mungu. Mlilie Mungu kwa ajili ya kanisa la Mungu, yeye na mambo mengine. Lakini wakati unaenda kumuomba Mungu, angalia vitu unavyopeleka mbele za Bwana. Angalia maombi unayopeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maombi unayopeleka mbele za Bwana. Je, yana hoja yenye nguvu? Yana nguvu?
Pale lugha tu nyepesi, anawapenda wale wanaoomba, wasiowapenda hata wasaidia. Of course anawapenda wanadamu wote, ndio maana anawapenda. Lakini kwa mambo ya kufanikiwa zaidi, kuna watu ambao waombaji ndio ataenda kuwapatia. Sasa wewe ni shida yako tu, upate shida yako basi. Mungu unampenda? Unampenda Mungu kweli? Kama unampenda Mungu kweli, ndio hicho Mungu ataenda kuachilia mafanikio yako katika maisha yako. Ndicho ninachokwenda kuzungumzia kitu hicho. Unaomba kitu gani? Unaombea jambo gani? Siombe tu ya kwako tu alafu mambo ya kanisa uombei. Huko nako sio kumpenda Mungu. Peleka na mambo ya kanisani, ombea na mambo ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku funga kwa ajili ya kanisa la Mungu. Omba kwa ajili ya kanisa la Mungu. Sulemani, sasa Mungu anakuambia omba lolote unalotaka. Imefika wakati na kanisa tuombe lolote tunalotaka. Na Mungu anakuambia omba unalotaka. Unaomba nini sasa? Anakuambia omba lolote unalotaka. Sulemani, mimi sikwambii ukaombe kama Sulemani, lakini Sulemani aliongozwa na Roho wa Bwana jambo la kwenda kuomba. Ningesema tuomba kama Sulemani, si ukaomba tu kama Sulemani alafu ukaombe kama Mungu. Akaongozwa na Roho wa Bwana kwamba wewe ukiomba omba hili. Ukiomba hii hekima, ukiomba hii hekima utajua mambo yaliyofichika, utakuwa na hela, adui watashindwa, utapata kibali, utaheshimiwa, utakula unachotaka, utaoa mwanamke unayempenda, utakuwa na jeshi kubwa. Hiyo hiyo tu moja tu. Hilo hilo tu moja. Hilo hilo moja tu litampa mambo yote haya. Hilo hilo moja litamfanikisha mambo yote, litampeleka kwenye mambo yote, kila maeneo atakwenda, litakwenda kufanikisha mambo yote anayotaka yatakuja kupitia hili ombi moja. Lakini kwa nini nasema hivyo? Utakuwa unapendelea kwenda kuomba, kuna kitu kwenye maisha yako Mungu anataka ukiombe hicho. Mpe nafasi Roho Mtakatifu kiachilie kwenye maisha yako, alafu itakuwa ni sababu ya kufanikiwa kumaliza matatizo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muombe Roho Mtakatifu akuongoze kitu gani cha kuomba. Tunapeleka hoja, hizo hoja zina nguvu. Mungu, ukienda kwa mtu yoyote, hata wewe, mtu anakuja kuleta, amekuja kuomba kitu, lakini anachoongea havina hata maana, anakupotezea muda tu. Kuna mtu mwingine anakupotezea tu muda, anahitaji mwingine anaanza kuzunguka zunguka, anazunguka zunguka. Au mtu alikuja kufika pale anaongea vitu havina maana, hata umuelewi. Sijui kama mtaweza kumsaidia. Hata kama mtoto ametoka shuleni, wamemwambia kalete daftari na peni na kupigwa viboko, anafika tu analia hii hii, hasemi. Lakini mwingine anatoka kule anapigwa, anakuja kusema baba, wamenipiga viboko, nataka daftari na peni, alafu nipe. Na wengine wajali wanajiongeza kujiongeza hapo hapo, na pesa tu, na mchango, hata kama kwa na mchango ya kula na vitumbua, alafu na vitoli, si nitanunua kule. Baba asema, walikuchapa, pole mwanangu. Daftari anapeleka, anaondoka. Huyu amebaki tu hii hii hii. We nini? Leta kiboko. Cha cha. Sema. Wamenipiga shuleni, wamenipiga, nataka na hela. Kwa nini kusema sasa? Mwingine hapa nimechapwa na viboko kwa sababu maombi naomba tu nani. Mwingine msikia tu maneno kueleza kwamba anataka mwingine anaenda kwa mume wake anataka kusuka nywele. Anaanza story. Yaani wenzangu wanapendeza kule kanisani. Wanapendeza, unaona wanavyopendeza kule. Kweli, wanapendeza, wanapendeza. Wanapendeza, wamekaa vizuri. Alafu wanang'aa.
Hiyo mimi niko nasema unipe hela nikasuke nywele, si ungesema chukua hela pale, chukua pale, kasuke nywele, hela iko pale na mafuta yako pale. Ndio naondoka. Acha story story, nenda kwenye shida, kwenye shida nini? Isaya 41:21 anasema leta hoja zenye nguvu, naye Mungu asikiza ujinga ujinga. Leta vitu vya maana, unaomba tutoto kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa ambayo anatarajia uombe. Angejua huyu angeomba hilo hapo, ningempa hili hapa. Basi aache hapo hapo. Ameomba utu tunani tukaratasi, mpe utu. Naishia tu baraka tudogo tudogo, lakini tutafanya hivyo tukiongozwa na Mungu. Mungu atusaidie. Ziwe siku za moto, siku sita za moto za kwenda mbele za Bwana, siku za nguvu mbele za Bwana, za kulitia jina la Bwana. Ningetamani nizungumze Jumapili, lakini Roho Bwana nisukuma nizungumze siku hii ya leo ujumbe huu kwa ambao wanakuwepo. Tamani kuomba tuwepo wote Jumapili, lakini Mungu ana ujumbe mwingine kesho ambao atasema na sisi zaidi. Naomba tusimame pale tulipo.